Kutuganga ukatugange Mfalme, pa kutuinua ukatuinue, pa kutuzidisha tuzidishe Mfalme. Tunakupa wewe adhama na heshima asubuhi ya leo Mfalme wa ajabu. Unastahili mwenyewe Yesu, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Ni ahadi yako kukutana Bwana mahali hapa kwa ajili yako. Wewe unakuwa miongoni mwetu Mfalme wa ajabu. Tuhurumie Bwana, tunenee Bwana, tusemee Bwana, tugange Bwana, tubadilishe, tupigishe hatua, tukaende viwango vingine, tupande katika viwango vingine, tupande katika viwango vingine, katika jina la Yesu Kristo. Yes Lord. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo
Yes, Lord,
nyota, nguru,
you are worthy to be praised.
vitu vingi vyote
Wewe ni mtakatifu Bwana, unastahili kuabudiwa.
viumbwavyo kwa uwezo.
Acha roho yetu Wewe ni mzuri.
Bwana ni wewe Yesu,
Achilia mamlaka yako, achilia pendo lako Bwana, achilia wokovu wako katika maisha yetu kwa namna ya pekee. E Bwana, tunakuhitaji. Nahitaji neema yako Bwana, nahitaji pendo lako Mfalme, nahitaji wokovu wako e Bwana mabwana, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila mmoja aseme amen. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninakusalimia kupitia jina takatifu la Yesu Kristo.
Amen.
Ninakusalimia kupitia jina takatifu sana la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya. Nimepewa neema ya kuwepo mahali hapa siku hii ya leo na wala sikutarajia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Mungu kwamba siku zote Mungu akikuita, anatarajia kuona utayari wako mahali popote atakapokuambia nenda, utaenda. Akikwambia sema, utasema. Na huna la kwako la kusema, ili mradi amekupa cha kusema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia Yeremia, usiwaze, usifikiri na usiseme ya kwamba wewe ni mdogo, maana nitakutuma popote nitakaposema uende, utaenda. Na akamwambia, nimeweka neno langu ndani mwako kwamba utakwenda kwa mtu yoyote ambaye nitakutuma kwake. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, ndivyo tulivyo, kwamba Mungu ameweka neno na hilo neno anakutuma kulipeleka kwa watu husika. Bila shaka wewe ni mtu husika asubuhi hii ya leo na mchana huu wa leo. Bwana wa jeshi apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bado sijapata connection yako, hebu sema amina nikusikie. Haleluya. Usiseme labda napenda tu kelele yako, lakini napenda kumaanisha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wala sikumaanishe upige kelele sana, no, napenda umaanishe. Haleluya. Haleluya. Wangapi wako hapa? Amen. Hebu sema Roho Mtakatifu, nipe utulivu, maana wewe unapendezwa na utulivu. Katika utulivu huwa unasema, katika utulivu huwa unatenda, katika utulivu huwa unatembea. Umejitenga na watu wenye makelele. Unipe neema ya kutulia kwenye madhabahu yako, ili useme na moyo wangu, maana maisha yangu yanahitaji maelekezo yako. Adui anasimama kunipinga nisiwe na utulivu, lakini leo mimi mwenyewe ninasimama, nataka utulivu ili nikusikie, maisha yangu yaanze katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, furika mahali hapa na sauti yako ipenye ndani mwangu, maamuzi yangu kuliishi neno lako katika jina la Yesu. Nisaidie Roho Mtakatifu, nipe utulivu kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo natamani uelewe kwamba jina langu, okay, jina langu naitwa Fabian kama pastor alivyosema. Mara nyingi huwa nasahau kwa sababu nakuwa na vitu vingi Mungu amenipa kwa ajili yako. Naona wakati mwingine jina langu sio muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nilitamani kufika hapa mapema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara nyingi Mungu huwa anazungumza hasa ukifika eneo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kile kitendo tu cha kufika hapa, nikajua maono ya hapa, nikawajua aina ya watu wa mahali hapa, ndipo nikamsikiliza Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu hiyo ninakufahamu kutokea ulimwengu wa roho na mahitaji yako nayafahamu, kwa sababu Mungu amenisemesha hitaji kubwa lililoko mahali hapa.
Amen.
Na nilipofika hapa niliona vitu vingi sana.
Na watumishi wa Mungu wamejitahidi kutuwekea sio picha hizi. Bwana Yesu asifiwe. Tumewekewa maono. Amen. Maono ya kanisa. Kwa nini yamewekwa? Huku sio kujidai, ila ni kutaka kupanda kitu ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ili atembee sawasawa na madhabahu hii, basi unapaswa kuelewa wapi Mungu amewaita na ni wapi wanakokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akaniambia niseme neno hili ambalo ninatamani kusema na wewe leo. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nitakuwa mpole sana kwa sababu ya maelekezo nilionayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutahubiriana siku nyingine, lakini leo acha nikupakulie kila ambacho Mungu amenipa kwa ajili yako. Nilipoona maono haya nikamuuliza Mungu nasema nini? Mungu akaniambia nikufunulie siri na nguvu ya utulivu. Nikufunulie siri na nguvu ya utulivu. Na nimekuombea Mungu ili upate kuelewa. Yawezekana sielewi nyuma umezoea nini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamezoea makelele, kuna watu wamezoea mhubiri aking'aka sana ndio anaelewa, lakini mimi nimekuombea ufungue ufahamu wako, uelewe hata kama kuna makelele yatakuja namna gani, lakini asikutoe kwenye lengo ambalo Mungu ameliweka ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikufundishe somo linaloitwa siri na nguvu ya utulivu. Siri na nguvu ya utulivu. Haleluya. Kuna mafumbo mengi sana kwenye maisha yako na maisha yetu, hata ya kihuduma pia. Kila ukiangalia utaona ni mafumbo tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ni mafumbo, ni vitu ambavyo viko rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu viko rohoni, unahitaji utulivu ili kuelewa. Unahitaji utulivu ili kufahamu. Unahitaji utulivu ili kupata maelekezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna watu wanaweza kaona tu pastor amebandika tu, amebandika tu. Mbona vizuri? Wanazungumza tu, wanazungumza tu. Lakini kumbe unahitaji kutulia. Roho Mtakatifu akaniambia watu hawa wanahitaji utulivu kujua makusudi ya Mungu yaliyoachiliwa kwenye madhabahu hii. Na uelewe hivi, wanaonufaika na mafanikio haya sio pastor na wala sio mwanzilishi wa maono, bali anayenufaika ni wewe mwenyewe na kizazi chako. Haleluya.
Amen.
Naomba nirudie, unahitaji utulivu kuelewa kwamba sio mwingine ameandaliwa haya, lakini ni wewe na kizazi chako ndiyo umeandaliwa yote unayoyaona. Hautaweza kuelewa kama utakuwa unapita haraka haraka, na kama kuna makelele mengi sana ndani mwako huwezi kuelewa. Lakini ninaamini hivi, haya ni mahubiri, ni kama unavyokamata Biblia unaanza kusoma. Kwa hiyo haya ni maandiko ambayo hayatabadilika. Hii ni picha ambayo haitabadilika, ni picha iliyoko kwenye ulimwengu wa roho, lakini kuna siku moja kuna mtu ataona wazi wazi. Lakini baada ya kuwa umepata utulivu na ukawaelewa kwamba kumbe Mungu alikuwa amekusudia haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Biblia kuna mtumishi mmoja aliona maono, Mungu akamwambia ya kwamba nenda kaiandike, nenda kaiandike ndoto yako. Na akasema hata kama utaona inachelewa, lakini isubirie.
Yes.
Na ukishasubiria kuna siku moja utaona inatokea.
Amen.
Kwa sababu hiyo kila atakayepita aweze kusoma kama maji. Kuna watu wanapaswa kuelewa, lakini Bandika kila atakayefika mahali hapa au anajua wapi kanisa linaelekea. Kwa hiyo maisha yetu yamezungukwa na mafumbo. Kwa sababu gani? Mambo hayako kimwili, mambo yako kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unajaribu kufyatua vitu ambavyo vinaonekana kwenye ulimwengu wa roho vinaletwa katika ulimwengu wa mwili ili mtu apate kuelewa kiurahisi. Lakini haya nazungumzia kwa ajili ya kanisa, lakini kwenye maisha yako pia unahitaji utulivu ili ujue kwa nini ulizaliwa. Kwanza ni mwanamke au ni mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Halafu ni Mgogo au ni mkabila fulani. Ukitulia utajua na utafahamu kwa nini ulizaliwa kwenye hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini ya kwamba haujawahi kuchagua. Haujawahi kuchagua uwe Mgogo. Mimi nazungumza Wagogo sana kwa sababu mimi nimezaliwa hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kuchagua, umejikuta umezaliwa. Sasa acha kelele, tulia. Halafu utaelewa ili upate kujivunia. Mtumishi wa Mungu mmoja kwenye Biblia anaitwa Paulo. Alikuwa anamlalamikia Mungu sana. Hatimaye Mungu akamwambia, neema yangu inakutosha. Maana uweza wa Mungu unadhihirika sana kipindi wewe ukiwa dhaifu. Jamaa akarudi akasema, basi nitajivunia udhaifu wangu. Kwa sababu najua kumbe kutokana na udhaifu nilionao ndipo Mungu anadhihirika, ama nguvu ya Mungu inadhihirika. Sasa kuna majira unaweza ukajitukana. Kuna wakati mwingine unaweza ukajilaumu, ukafikiri ya kwamba pengine ungelisoma sana mambo yangeenda. Tulia. Wakati mwingine Mungu ana vitu vingi anavyovifanya, lakini wewe haufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha yako yanategemea sana utulivu, na shetani asingelipenda utulie, na shetani angelipenda kuletea misukosuko mingi, na hii ndio siri ya misukosuko mingi inayokuja kwenye maisha yako, kwa sababu misukosuko inalenga kukuondoa kwenye umakini wa kumsikiliza Mungu ili usipate maelekezo, na usipopata maelekezo hauendi popote, na hatimaye utakufa ukiwa na hali ile ile, na Mungu yupo anawafanikisha wengine. Lakini ukitafuta siri ya wao kufanikiwa, wamepata uwezo wa kutulia na wakamsikiliza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utulivu ni mapenzi ya Mungu. Yaani anachopenda Mungu ni wewe upate kutulia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie jirani yako, naona umetulia sasa. Yaani Roho anakulazimisha kutulia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ukitulia namna hiyo, na kuhakikishia utaelewa. Bwana asifiwe. Haleluya. Naomba twende kwenye kitabu kile cha Zaburi ya 23. Nikupeleke kidogo kidogo, japo muda umeenda, lakini tuna uwezo wa kuelewa mpaka mahala fulani. Amen. Zaburi sura ile ya 23 na ule mstari wa pili tu, 23 mstari wa pili. Biblia inasema, katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Nimesema utulivu ni mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Kwenye maji ya utulivu ndipo Mungu anapotuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa na tafakari kwa nini maji, Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini maji, nikagundua maisha ya mtu 75% yanahitaji maji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kuna mahala fulani anajiita maji ya uzima. Alipokutana na mwanamke akamwambia, maji nikikupa maji mimi hautaona kiu. Bwana Yesu asifiwe. Maanake utoshelevu wa maisha yetu unahitaji maji, lakini sio maji mengine. Kuna maji ambayo yametulia yanayotokana na Mungu mwenyewe ili kukata kiu ambayo imewekwa ndani mwetu. Tumeumbwa kwa namna ya kuwa na kiu, na kiu yenyewe ni ya kumwabudu Mungu. Tuko pamoja, watumishi wa Mungu? Anasema katika maji ya utulivu, maji yaliyotulia ndiyo yanayokata kiu. Tuko pamoja? Maji yaliyotulia ndiyo yanayokata kiu. Anyway, nisikae hapo. Utulivu ni wito ambao Mungu anakuita wewe. Utulivu ni wito ambao Mungu anakuita wewe kwa lengo la kukusaidia. Kwa lengo la kukusaidia. Ni wito. Mungu hakuiti kwa namna nyingine tena, bali anakuita kwa namna ya utulivu. Kila aliyesikia sauti ya Mungu alikuwa na utulivu wa hali ya juu sana. Alipokuwa na utulivu wa hali ya juu, Biblia inasema ndipo akasikia Mungu akisema. Mungu huwa hasemi kwenye makelele. Na sio kwamba hasemi, anasema, lakini 100% hausikii. Na ndio maana kati ya Mungu na shetani anayesikika sana kwenye maisha yako ni shetani, kiwango cha kwamba unafikiri Mungu huwa hasemi.
Yes.
Anayeonekana sana kwenye maisha yako ni shetani, mpaka unaona ni mkuu sana na ukadhani ya kwamba Mungu huwa haonekani. Lakini kuna chenga kidogo tu ambayo ukitaka kujua kwamba Mungu huwa anasema, shetani amekuletea kelele nyingi sana ndani mwako. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ukifanikiwa kuzima hizo kelele, ndipo utakapoisikiliza sauti ya Mungu. Na kanuni ni moja tu, sikiliza sana kutokea ndani mwako, sio kutokea nje yako. Shetani hana uwezo wa kuzungumza kutokea ndani mwako, bali anazungumza kutokea nje yako.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Utasikia sana watu wanasema, utasikia sana watu wanaongea, yaani wataongea kwa kiwango cha wewe kusikia, na wakati mwingine utaona vitu vingi sana na utasafirisha sauti mpaka kwenye moyo wako. Hiyo ndio nakupa kutokutulia. Hauwezi kufanya maamuzi yaliyo sahihi kwa sababu haujui hiyo ni sauti ya nani. Na mimi nakupa tu kanuni kwamba shetani anazungumza kutokea nje, lakini Mungu anazungumza kutokea ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukijifunza kufunga masikio yako, usisikilize sana watu wanasemaje, ndipo utakapofaulu sana kumsikia Mungu. Hata kama uko Kariakoo utamsikia Mungu akisema, kwa sababu ndani mwako kuna sauti ya Mungu. Unaweza ukaona kabisa ukasikia Mungu anakuambia hiyo njia usiende, halafu geuza, nenda mahala fulani. Nazungumza na mama mmoja akiwa anapika, anasikia sauti ya Mungu unaunguza. Hii ni hali ya kawaida, si ndio? Ukinyanyuka tayari unahisi kabisa kwamba kweli nataka kuzungumza, unakimbia na unagundua kweli ulitaka kuunguza. Nazungumzia hali ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu anajali kuunguza mboga, je, maisha yako? Je, hatima yako? Bwana Yesu asifiwe. Iko namna hii. Ukikua sana kiroho, sio kila sehemu utaenda kusali. Tuko pamoja? Si kila sehemu utaenda kusali. Lakini Roho atakusemesha kabisa kwamba pale usiende. Na usimuulize Mungu kwa nini usiende? Mbona wengine wanaenda? Umekosa akili, usibishane na Mungu. Mungu anakuambia usiende hapo. Sasa Mungu sio mbea, sio mchonganishi. Anakuambia tu usiende. Halafu anakuacha. Halafu sauti Ya rafiki zako, twende bwana, twende bwana, unajua fulani, unajua alikuja, alikuwa hivi. Nisikize nikwambie, si mahali popote unaweza ukaenda na ukapata msaada, lakini ukitulia, Mungu anakuambia hapa, anakuongoza yeye, anakuongoza mahali unapoenda kupata msaada.
Hallelujah.
Pigia Yesu basi makofi kama unaweza. Kwa nini akuongoze? Anataka kukusaidia wewe mwenyewe huwezi, ila unahitaji msaada wa Mungu. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 4. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 4 na mstari wa 11. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11. Mstari wa 11 na Biblia inasema, tena mtajitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyowaagiza. Bwana Yesu asifiwe. Neno hapa kutulia ndiyo linaloleta maana ya mstari huu, lakini najua anaagiza, anasema tena mtajitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu. Sawa? Hapa issue sio kutenda shughuli zenu, sio kufanya kazi zenu. Kila mtu anafanya, si ndio watumishi wa Mungu?
Amen.
Lakini matokeo ni tofauti. Lakini hapa nasema utajitahidi. Anaposema utajitahidi, maana yake sio rahisi. Tuko pamoja eh? Yaani sio rahisi kuwa na utulivu, lakini jitahidi kutulia ili utende kazi zako kama ulivyoagizwa. Maana yake kumbe unaweza ukaagizwa kufanya jambo, lakini ukafanya bila utulivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeagizwa kumwabudu Mungu, tumeagizwa kumsifu Mungu, lakini ukiimba bila utulivu hamna kinachotokea. Ukihubiri bila utulivu hakuna kinachotokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fanya shughuli zako, lakini jitahidi sana kufanyaje? Kutulia. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ukishatulia tayari uwepo wa Mungu unakuzunguka. Amen.
Amen.
Ukishatulia tu unaanza kujihisi sio wewe. Ukishatulia tu unaanza kuhisi maelekezo. Ukishatulia tu unaanza kusikia sauti. Haitoki nje, inatoka ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana kuna watu kiwango walichofikia hawawezi kudanganyika kwa sababu wametulia. Ngoja nikwambie hivi, kwa umri nilionao mimi huwezi kunitapeli, kwa sababu nasikiliza sana moyoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani umejifanya mtakatifu kupitiliza ili unidanganye, hutaweza kunidanganya. Kwa nini? Mimi nadili na wewe ukiwa haupo, nadili na wewe nikiwa peke yangu, halafu kwenye utulivu tunakusengenya na Mungu anayekujua vizuri.
Hallelujah.
Tunaanza kujadili, hebu niambie kuhusu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halafu Mungu anakuambia achana na hayo maahadi yote hayo, achana nayo. Kwa hiyo hunikuti nalalamika, kwa nini uliniahidi na hujafanya? Hapana. Kwa nini? Nimeshagundua siri mapema kwamba hamna kitu hapo kwenye hiyo ahadi, hamna chochote. Kwa hiyo ninajikanseli mwenyewe, najitia moyo mwenyewe, na Mungu ananiambia subiri kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Unashangaa msaada utokao kwa Mungu unakuja kwa wakati. Nataka nikwambie, kabla Mungu hajataka kukusaidia, shetani angejipendekeza akusaidie. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Yaani shetani anataka kuwahi. Ndio maana Yesu anasema walionitangulia, aliyenitangulia ni mwizi, anataka kuiba moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwizi akitangulia, lengo lake auwe, aharibu. Kwa hiyo kama una utulivu, unaona kabisa huko ndani kuna kataa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unasikia kabisa, yaani hata kama umeokoka leo, basi nataka nikwambie sio kipawa, utulivu sio kipawa, ni maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiamua kutulia hata kama umeokoka leo, hautadanganywa.
Yes.
Kuna mtu ananielewa vizuri?
Amina.
Yaani utaishi hapa duniani bila uhasama na mtu, kwa sababu unajua labda wewe na kichwa kigumu tu, lakini unakuwa unaelewa kabisa hapa hamna kitu. Leo pastor ametuletea sio mhubiri huyu. Huyu pastor labda yani basi tu kwa sababu anafahamiana. Yaani unajua kabisa hapa sipati kitu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema, anasema Paulo anasema nilicho nacho ndicho nikupacho. Yaani kuna mtu anakupa sio cha kwake. Yaani anakueleza vitu sio vya kwake. Halafu naelewa anachokizungumza na anavyokiishi ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwangu hata kama ni kidogo nikikupa kitakuwa na faida.
Amen.
Hata kama ni kidogo. Yaani sihitaji mbwembwe nyingi sana kuhubiri ili mtu anione mimi ni mhubiri. Nakupa kidogo ambacho ninacho. Nikipewa kikubwa nakupa hicho hicho. Kwa sababu hiyo unajikuta kidogo ulichokipokea kinakuvusha miaka kadha wa kadha. Mungu akamwambia Elia, chukua huu mkate, lakini utakupeleka siku ngapi? Utakupeleka. Sasa ule mkate unadumu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kupunga mkono namna hii.
Hallelujah.
Mungu hawezi kukusaidia ikiwa hauna utulivu. Atakuacha urukeruke kwanza. Akishaona umetulia ndio anajitokeza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kelele nyingi Mungu hajitokezi. Hata kama una matatizo, Mungu anajua una matatizo. Lakini usiingie kwenye maombi. Nataka nikuonyeshe kitu hiki. Na wakati mwingine ndugu yangu, sio maombi yote ya kufunga na kuomba unakuja na majibu. Wengine unaenda umechoka, unakuja na madonda ya tumbo. Nataka nikwambie ukweli. Si kila kitu utakipata kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Ukisikia kuna maombi huko ya kufunga na kuomba siku 7, unaenda unajifanya wewe komando wa njaa. Ukifika pale unarudi una madonda ya tumbo na hujapata kitu. Unipe ushuhuda huu, nikupe ushuhuda huu upate kunielewa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kipindi nimechanganyikiwa mambo mengi, nikasikia mtumishi wa Mungu anasema nilienda siku 4 kwenye maombi, niliporudi Mungu akawa amenitendea mambo yakafunguka. Na mimi nikaenda. Nilipoenda nikaenda mimi siku 7 kavu. Nataka nikwambie, sikusikia Mungu anasema, sikusikia chochote. Nirudi na njaa yangu asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Na tena nilikuwa mlimani peke yangu hapo na dini. Sasa narudi sijasikia chochote Mungu anasema. Na nisipoangalia nisingerudia kufunga. Yaani usifikiri watu hawa kwa nini hawafungi? Walishafunga. Halafu hawajapata kitu. Wanaona kwenye maombi hamna kitu. Kumbe ulichengwa maeneo moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tatizo lako lilikuwa hahitaji kufunga na kuomba. Tatizo lako lilikuwa linahitaji kitu kingine. Pata maelekezo kutoka kwa Mungu. Huwezi kuyapata mpaka na utulivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema Mungu nipe utulivu.
Mungu nipe utulivu.
Sema Mungu nipe kutulia.
Mungu nipe kutulia.
Pigia Yesu makofi mengi. Hebu nikupeleke kwenye kitabu kile cha Maombolezo. Maombolezo sura ile ya 3 na ule mstari wa 26. Biblia inasema, anasema ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kumngojea kwa utulivu. Unataka kusaidiwa, si ndio mtumishi wa Mungu? Yaani kuna vitu huviwezi ila Mungu. Kwa nini Mungu anaonekana kama yuko mbali sana? Yaani huna utulivu. Anasema ni vyema mtu autarajie wokovu, autarajie wokovu wa Bwana na kumngojea huyo Bwana kwa utulivu. Acha kelele.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Okay, utulivu maana yake ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Utulivu maana yake ni nini? Kuna mambo kama matatu hapa nimeweka ili upate kuelewa maana ya utulivu. Namba moja, utulivu ni kujitenga na dhoruba na kelele na marumbano ya rohoni na kuamua kusubiri maelekezo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtu ananielewa vizuri? Utulivu ni kujitenga. Ondoka kwanza kwenye manung'uniko. Ondoka kwanza kwenye kulalamika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani una uadui ambao kimsingi hauna maana kabisa mbele za Mungu, na Mungu anashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kwa sababu ulikuwa na matarajio fulani yasiyo ya kiungu na matokeo yakawa tofauti na matarajio yako, na sasa mazingira ambayo umetoka yameacha majeraha. Manung'uniko yoyote ni matokeo ya majeraha ulionayo ndani. Mpaka leo aliyekupaga mimba miaka 10 na kitu imepita, mpaka leo una hasira naye, halafu umesema unaokoka unaenda mbinguni, si ndio? Kila mtu ukikutana naye mwenye kabila, mwenye tabia, mwenye jina kama hilo, unaona kama ndio fulani, ndio hawa hawa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukipangwa naye kwenda kushuhudia ana jina kama hilo, unaona na si fulani alikuwa hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani inafika hatua unaona, yani kila mdala ndio yule aliyekupaga mimba. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anayetaka kukukarimu unaanza kukumbuka alianzaga hivi. Huyu alianzaga kuja na jojo huyu. Leo huyu amekuja na pipi, si ndio wale wale? Yaani unaanza kuona kwenye ulimwengu wa roho Mungu anakupa ufunuo kwamba we kuwa makini. Unakumbuka zile jojo na huyu amekuja ni vitu vile zawadi zile zile. Ndio maana upokeaje zawadi? Hata kama ni malaika anakupa. Ngoja nikwambie, Mungu akitaka kukubariki anakuletea mtu.
Yes.
Akikuletea mtu ainue maisha yako. Lakini shetani anajua wewe utainuliwa na watu. Shetani akawahi, si ni mwizi? Anataka aibe imani yako juu ya watu. Nataka nikwambie hivi, piga kelele unavyoweza. Mimi siamini watu. Mimi siamini. Unamwamini nani? Mungu hana hela. Aliye na hela ni mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama Mungu anataka kukupa pesa, hawezi mkakutana naye barabarani akakupa.
Yes.
Atazungumza na mtu, hii hela ni ya kwangu, mpelekee fulani, sio ya kwako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nasema simwamini mtu, simwamini mtu watu. Mimi siamini watu kabisa. Ndio maana usifikiri hao sio watoaji. Waliwahi kutoa mahala fulani, halafu akaumizwa. Hapo amebaki wanafikiri kanisa hili wameanza tena michango na hama. Tulia. Bwana Yesu asifiwe. Kule uliumizwa kwa sababu ulikuwa huna utulivu. Sasa hapo umejikuta, tulia. Kanuni shetani anazijua, atatumia kanuni ile ile ambayo Mungu anaitumia. Wewe unafikiri ni Mungu, kumbe ni shetani. Ukiumia unamkasirikia Mungu, utafikia amekuumiza yeye. Kumbe umeumizwa na mtu mwingine, unatukasirikia sisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana huwa anasema hivi, mpime rafiki yako. Sawa? Mpime rafiki yako kwa mambo kadhaa. Kwamba kula alikoumizwa uwe na uhakika alipona. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie kama hajapona, nataka nikwambie na wewe utapitia kwenye hali ile ile. Yaani utajikuta humtibu, bali utajikuta unamuumiza. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivi, usifanye urafiki na mtu ambaye bado ana maumivu. Maanake ukitamani kumkumbatia, kumbe ndio hapo jeraha lilipo. Taanza kusema yani sasa huyu ndio, yani unamuumiza wakati wewe moyoni unawaza kumkarimu. Bwana Yesu asifiwe. Msaidie apone majeraha yake kwanza ili awe rafiki yako mzuri. Tuko pamoja?
Watu hawampendi Mungu na hawamwamini Mungu kwa sababu walimwamini sio Mungu na akawaumiza. Wanafikiri ni Mungu aliwaumiza. Ndio maana wanabaki wanasema Mungu alikuwa wapi? Yaani mpaka mimi nikatapeliwa, Mungu alikuwa wapi? Alikuwepo na alikusemesha na wewe hukumjali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona ni Mungu, unajiuliza alikuwepo? Ndio alikuwepo. Alikaa kimya? Hakukaa kimya, ila alikwambia haukitambua sauti ya Mungu wakati huo. Mungu anataka kufanya nini kwenye maisha yako? Anataka kukusaidia, lakini jitenge na makelele kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaona bado na maumivu juu ya jambo fulani, acha kwanza, halafu tibu kwanza majeraha. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ukishatibu majeraha, na namna ya kutibu majeraha ni nini? Ni kumkaribisha Mungu. Yeye ndio mponyaji. Anasema ni vyema mtu autarajie wokovu wa Bwana, lakini katika hali ya utulivu. Mungu akija kwenye maisha yako anakutibu majeraha yako. Bwana Yesu asifiwe. Anakusaidia upone kwanza. Kabla hujapona usianzishe safari. Kuna mtu ananielewa bila shaka? Mungu akamwambia Yoshua, wataidi hawa wana wa Israeli wote, halafu wasiende vitani, watulie kwanza mpaka wapone nyama ya magovi yao. Unafikiri kwa sababu gani? Hauwezi kupigana vita kama bado na maumivu.
Yes.
Utapiga hata ambaye anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Pona kwanza. Haleluya. Ulikuwa mahala fulani, mchungaji wa mahala fulani akakuumiza. Pona kwanza kabla hujaanza utumishi. Mimi nimepambana na watu wengi sana. Ukimpa mipango, ukifanya hivi, anakuambia mchungaji, mimi nishaumizwa sana hapa. Yaani mpaka nikajiuliza kila mgusa, mimi nishaumizwa, nilikuwa mahala fulani niliumizwa. Ukimwambia sadaka, hapana, nilishaumizwa. Kaa nyumbani kwako basi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sasa unatupa shida. Sasa kama umeumizwa, sasa kwa nini hutaki kupona? Bwana Yesu asifiwe. Jiachilie upone kwanza. Sasa hujaumizwa, umeumizwa, umeumizwa. Sasa tukiwa kwenye vikao, jamani, kila mtu achangie kiasi fulani, tutimize maono yetu. Anakumbuka sasa yule pastor alinipigaga yule. Sasa anakuwa bado hajapona majeraha, na huku mnataka atumike. Bwana Yesu asifiwe. Hautatumika mpaka upone kwanza majeraha yako.
Yes.
Na namna nzuri ya kupona majeraha yako papo utakapoacha kuwasema vibaya waliokuumiza. Ninajua ni kweli wamekuumiza, na usiseme pastor anaanza kuwatetea. Si watetei, walikuumiza kweli. Umeelewa vizuri? Lakini sahau yaliyopita. Aliyekuumiza alikuumiza ili usipige hatua zako. Lakini leo Mungu amekusaidia, amekuleta mahala fulani. Using'ang'ane na vidonda, achana na kidonda, ndipo utakapomtumikia Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hujawahi kuona mtu anakunja ndita, anasikiza pastor anaweka mipango na hasemi mimi sitafanya, no, hasemi, ila anaibuka tu na sababu. Najua mtoto wangu aliugua jipu na aliugua jipu, na hapa anazungumza mahali ambapo hutaweza kushuhudia. Anajua ile utaangaliaje kama nini. Yaani najua sijaja kanisani kwenye nani kwa sababu najua anazungumza sababu ambayo hautaijua. Nisikize nikwambie, huwa tunajua kwamba unadanganya, lakini tunakuhurumia. Kwa sababu sio faida ya pastor. Unajua sio faida ya mwanzilishi wa maono, ni faida ya kwako. Ukimtumikia Mungu, Mungu anainua maisha yako. Hainue maisha ya pastor, anainua maisha ya kwako mwenyewe.
Yes.
Halafu unajiwekea ukuta mwenyewe, sifanyi hiki. Unajua kuna dada mmoja ni mwimbaji alikuja kanisani kwangu. Yaani alipokamata mic nikajua Mungu wangu wewe, tumepata mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey. Yule dada alipomaliza kuimba, sijui alikuwa anatuonjesha ili tujue ni mwimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Alipiga ibada siku hiyo. Oh, ye. Nataka nikwambie alipiga ibada kila mtu akasema yes. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukakaa tunatarajia sasa ataendeleza. Bwana Yesu asifiwe. Unajua alikuja akasemaje, mimi simwamini pasta yoyote. Kwa nini? Nilikuwa mahala fulani nimeshaumizwa sana na mapasta. Nikaletewa, katibu wangu akaniambia yule binti aliyeimba sana hamwamini mchungaji yote, mwambie, nikaambia nikaende. Kanataka kaongea na ataongea nini? Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi nitazungumza nini? Maana mimi mwenyewe ni pastor. Bwana Yesu asifiwe. Sasa amekuja hapa, kipawa unacho kweli, lakini shetani alikupitisha mahala fulani. Hebu acha nizungumze na mtu mmoja katika jina la Yesu aliye hai. Hebu acha nizungumze na mtu mmoja, pengine utapata msaada hapa. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anafanya nini? Anajua una kipawa kizuri, anajua una huduma nzuri, lakini anakupitisha mahala fulani pasipo sahihi. Anatafuta nini? Anatafuta kuua kipawa chako. Utakapofika mahala fulani, anaruhusu maumivu, na atakaporuhusu maumivu, wewe umefika mahali sahihi, lakini bado huwezi kujiachilia kumtumikia Mungu vyema. Kwa sababu gani? Unakumbuka maumivu. Nataka nikwambie hivi, kama bado na maumivu, nataka nikwambie unahitaji wokovu kabisa. Unahitaji Mungu akuokoe na utarajie wokovu, upone kwanza, utamtumikia vizuri tu. Na nataka nikwambie, si pastors wote wabaya, sio manabii wote wabaya. Ni huyo tu aliyekuumiza, ni huyo tu ulikutanishwa. Mimi huwa siamini kwamba kila kanisa lina Mungu wa kweli. Siamini. Mimi mwenyewe siamini mpaka nimuulize Mungu, ninapokwenda kuna Mungu? Nasikiliza kutoka ndani, Mungu ananiambia nenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikilize nikwambie, hata kukupa sadaka yangu, sijui sitoaje sadaka, natoa, lakini nasikiliza kwanza kwamba hili natoa huyu kweli kuna matokeo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mwingine ana shida, nisikize, si kila mwenye shida anahitaji pesa yako.
Hallelujah.
No.
Amen.
Kuna wakati mwingine ni mkono wa adui, kwa sababu umeshajituni, unasaidiaga watu. Umesaidia wangapi na umeona matokeo gani? Sio kila kilema anahitaji pesa yako. Kuna wengine hawataki kupona, wanataka wabaki kama vilema, lakini ni mkono wa adui kwa ajili ya kung'oa uchumi wako usipige hatua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kaa, sikiliza, sikiliza. Mtu si kila mtu anayetaka kukukopa, yaani kukukopa unamkopesha. No, sikiliza kwanza, na majibu ya Mungu yako ndani mwako. Kuna watu hawaji kanisani kwa sababu kuna mtu anadaiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hautakuja kunikopa nikakupa halafu baadaye nikajuta. Yaani unakuja kunikopa, nasikiliza Mungu ananiambia mpe tu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu usimkopesha, mpe. Naingia mfukoni, lakini lugha imebaki pale pale, nikopeshe bwana, kesho tu ninakupa bwana, hamna shida bwana. Kuna watu wengi nimewakopesha kanisani, baada ya muda sijawaona kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi hata kama una shida kiasi gani na unakuja kanisani kwangu, wakati mwingine unahisi nina roho mbaya, nisikilize, fedha yenyewe nimepewa na Mungu. Kwa nini nimpe ambaye Mungu hajataka? Kuna watu wengine wamekorofishana na Mungu, ndio maana hali hizo walizonazo. Sasa wewe ukijifanya unamsaidia yule aliyekasirikiwa na Mungu, unaanza kugombana na Mungu na uchumi wako unaharibika. Sio kila mwenye shida unahitaji kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu anaelewa vizuri?
Hallelujah.
Si hapo tuelewe, tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa mtu akijikoki, wewe rudi rohoni, usio na majibu ya haraka. Mwambie hebu nipe muda kwanza. Kaa na Mungu, tulia. Mungu hapa vipi? Anakuambia umechemka. Hata kama anafukuzwa kwa mwacha afukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Mungu mwenyewe anawafundisha watoto wake kwa mapigo sometime. Sasa kama unapata hela, fungu la 10 hutoi. Sasa unapata hela, Mungu anakutendea muujiza, huna habari. Ukiwa na hela kanisani huonekane. Kama uonekana nisamehe, sina siri hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu akipata hela kanisani humuoni. Mpaka Amepigika, akija kanisani anataka ombe na nauli. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ameniona kabisa nimepata posho kutoka kanisani, sikupi. Sio kwamba na roho mbaya, sikupi. Na hii ikusaidie, ruhusu changamoto ikusaidie kutoka kwenye hali ulionayo. Jiulize basi, kwa nini unapitia hiyo? Kwa nini unapitia mazingira haya? Mbona wengine wapo tu kama wewe, wanawaza kusaidia wengine, wewe unawaza tu kusaidia, una matatizo gani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mtu mwingine akishaimba hapa anataka alipwe. Nisikize nikwambie, wanadamu watakulipa, lakini Mungu hatakaa kulipe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama Mungu akulipe, hata kama unalipa hapa, naomba mnisamehe mimi nazungumza kwa sababu Roho Mtakatifu ameniambia nizungumze. Usitake madhabahu ikulipe, ila tafuta namna uilipe madhabahu, kwa sababu ndio inayokulinda, ndio inayokufanikisha. Hii madhabahu inatembea na watu. Usifikiri madhabahu ni hiki kilichowekwa hapa, ni spirit. Hiyo spirit ukijiungamanisha nayo inaenda na wewe kazini kwako, inaenda na wewe nyumbani kwako, inaenda na wewe kwenye kazi zako, inakutetea. Kwa nini watu wanaenda kwenye vilinge vya kipepo vya kishetani? Wanaenda kuchukua maroho.
Yes.
Hayo maroho wakienda nayo kwenye maofisi yao, unashangaa yamekwita mtu, mteja amelazimishwa. Kama hujawahi kulazimishwa, tuulize tulio wazi kulazimishwa. Unashangaa unamnunulia mkeo blouse, umeiona nzuri sana, akija kuipima, yani anakuwa anakuangalia, yani kamekomea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kamekomea hapa na kalazimisha kashuke, hakashuki. Lakini wakati unakanunua, yeye yule mpaka anakuambia kamependeza, yeye amependeza sana. Nisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Kuna roho la kununua nunua, yaani ukishapata hela umekimbia huku, umekimbia huku, mengine unayasahau. Kuna nguo zingine hata usivae. Ulipofika tu nyumbani ukaliona halifai na ukalificha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila mtoto akipita hapa anataka kuuliza mama, umenunua nguo mpya? Na wewe nenda huko bwana, unaficha. Kwa nini? Ulipelekeshwa na maroho. Sasa nataka kusema nini? Kuna maroho, kuna mapepo, kuna majini yanamlazimisha mteja anunue hata kama hakuwa na hiari, ili mradi ana fedha. Kwa nini fedha yako haina ulinzi? Kwa nini? Haijaambatana na madhabahu ya Bwana. Fungu la kumi ni agano la ulinzi na mafanikio katika shughuli zako, na hiyo ni ushuru unaomlipa Mungu. Nisikize nikwambie, usipolipa kuna maroho yanaanza kufuatilia. Sasa Mungu alipokuwa anasema yeye alaye, unafikiri yeye alaye ni nani? Ni spirit. Inaenda inafuatilia. Biblia inasema atamkemea yeye alaye. Maana yake kuna alaye wingi, ukipata hela wageni ndio wanatua. Unashangaa kameenda wakienda, yani kikienda hiyo hela. Unashangaa na wageni wanaaga. Kumbe ni yeye alaye. Bwana Yesu asifiwe. Ukishapata hela tu anauma mtoto. Inaenda. Bwana Yesu asifiwe. Nikufundishe. Kuna wafanyakazi hapa? Yaani umeajiriwa. Umeajiriwa kazini. Na una ajira kabisa na mwajiri wako yupo. Andika barua ipite kanisani. Si kuna akaunti kanisani? Kwamba mimi kila mshahara wangu ukiingia kata 10%. Inakuwa inapita huko huko. Jumapili unakuja tu kuchukua nini? Listi yako. Bwana Yesu asifiwe. Ikitoka nani hilo tayari unashangaa. Yaani huyu mtu ana agano na Mungu. Nataka nikwambie hivi, fedha ikifika mikononi mwako na kuhakikishia inakuja na kelele nyingi sana. Unamwona yule mtoto ile jipu lile Yeye unaweza ukashangaa unaanza kuwaza kumfanyia mtu operation, lile jino lililokaa hivi. Yeye unaanza kuwaza, kumbe pesa inazungumza, pesa inaongeaga. Pesa inaongea. Bwana Yesu asifiwe. Pesa inaongea kwamba umeshapita kwenye duka la fulani. Umeshamuona kabisa, yani unajua ameleta vitu vipya. Mbona ukuwaza wakati huna hela? Bwana Yesu asifiwe. Lakini unasikia, usipokee fungu la kumi mkononi kama wewe ni mfanyakazi. Andika barua. Mbona watu uliowakopa wanaandika barua? Inafika kule wanakata juu kwa juu, wala uhangaiki kulipa, wanakuita mwaminifu. Sio mwaminifu. Ni msumbufu kama ikifika mikononi mwako, utalipa. Kwa nini kwa Mungu tusifanye hivyo? Kwamba Mungu najua kwamba hii, unashangaa unapenda karanga, fungu la kumi umenunua karanga. Kuna watu wengine fungu la kumi.
Nimeenda saluni jana, leo atasimama hana fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namba mbili, utulivu ni kupata muda wa kujadiliana na Mungu. Kwa nini umepita kwenye hiyo shida? Bwana Yesu asifiwe. Unapata wasaa wa kujadiliana na Mungu. Jitenge. Si kila wakati, yani kila wakati wewe ni mtu wa kulalamika. No. Acha kumlaumu mkeo kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine utulivu ni kujitenga, mnajadiliana na Mungu. Nataka nikuonyeshe kwamba Mungu hayuko mbali. Nataka nikuonyeshe Mungu hayuko mbinguni kama unavyodhani. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanafikiri Mungu yuko mbinguni mpaka akaje. Utakuwa umeshakufa na shida. Nataka nikwambie Mungu hayuko mbali, Mungu yuko ndani mwako.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unapitiliza tu kuomba watu ushauri, unamwacha. Ngoja niende kwa dada fulani, unakimbia. Unaenda kwa dada fulani, anakurundikia mambo ambayo hata hayatakusaidia. Anakurundikia mashauri mengi. Mshauri mzuri ni Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Anapatikana wapi? Ndani mwako. Nataka nikwambie Roho Mtakatifu ananiambia wewe huhitaji maombi ili ufanikiwe. Ila unahitaji mtu akuconnect na Roho Mtakatifu aliyeko ndani mwako. Ndipo unaanza kuona maisha yanaanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo tunatafuta maombi hayapo majibu. Ndio maana umeombewa kila kona. Nataka nikwambie, hebu jifunze kutulia. Hebu tulia kwanza. Utakapotulia unasikia kabisa Mungu anasema umepitia hapa kwa sababu hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hii mimi nimewekeza vitu vingi. Yaani unajua Mungu ana wivu. Yaani Mungu automatically ana wivu. Kwa nini nimepata hasara? Mungu anakuambia unajua wewe unachukua time nyingi sana kwenda kwenye biashara zako na acha kuniabudu. Ndio maana mimi nimeroga hiyo biashara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Au nimetumia lugha mbaya kwamba Mungu naye anaroga? Nisikize nikwambie, Mungu anaweza akaharibu. Si kila tatizo unalolipata ni shetani. Wakati mwingine shetani hana habari kabisa. Nenda kamuulize Yona. Yona alikimbia kusudi la Mungu. Yona alikuwa nabii kabisa, amesikia Mungu anasema nenda wapi? Ninawi. Yeye katoroka. Biblia inasema alipopanda merikebu, Mungu akatuma upepo baharini. Tuko pamoja?
Amen.
Sasa sio kila kitu kinachokupata umelogwa, hujalogwa. Nina uhakika unamsingizia bibi wa watu, hana shida na wewe. Ni macho yake tu, hana shida na wewe, akuloga na nini wewe? Unashangaa. Unajua pale kanisani hatuendelei kwa sababu kuna mtu mmoja pale, yani ananisikilize, sio hilo.
Amen.
Wakati mwingine Mungu anaruhusu baya likupate ili uwe na akili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mama mmoja alikuja amepigwa makofi na mume wake. Tam tam tam. Halafu ni kama anasema, mchungaji, umeniombea sana lakini mbona leo tena nimepigwa? Nikamwambia umepigwa eh. Nikaanza kucheka. Nikamwambia aisee, hata kama ningekuwa mimi ndio mume wako ningekupiga. Kwa sababu mama wewe maneno mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamlaumu baba wa watu amekuzuia kuja kanisani, sio kosa lake, la kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni mwaminifu sana kwa marafiki zako, ila kwa mmeo hamna, huna habari. Sasa unajiuliza nilikuwa kwa ajili ya nini sasa? Basi na mimi kwa mahasira nimetoka huko na mahasira kofi. Kila ukisema hili anaomba matumizi unakaa kimya. Sasa unauliza Mungu, kaa rudi basi. Muulize Mungu basi akumegee siri. Mungu, hivi kwa nini napigwa makofi? Mungu anakuambia nimeruhusu. Kwa sababu ya akili yako wewe bila kupigwa makofi hutajirekebisha. Wala hata sio shetani. Yaani kuna shangazi yake fulani ametoka tu ndio nikapigwa makofi. Shangazi hana habari na ndoa yako. Amewasalimia tu. Akaenda. Unashangaa eti alipotoka shangazi nikapigwa na makofi. Yule shangazi atakuwa mwanga. Wewe mpumbavu, huna akili. Kaa chini na Mungu, teta na Mungu. Utulivu ndio kukaa na Mungu.
Yes.
Mnajadiliana na Mungu. Kwa napitia hii, anakuambia mwanangu, nimeruhusu hii.
Amen.
Geuza njia. Tafuta njia nyingine. Huko unakohangaika. Wewe yaani mipango yako Haibadilikaki. Mipango uliyopanga mwaka huu ile ile, mwaka jana ilikuwa ni ile ile, mawazo yale yale, unakwama, lakini bado unaendelea tu, eti nafanya kwa imani. Hiyo sio imani, ni upumbavu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani jaribu kitu kikwama, njoo tuhojiane. Anasema njoo tuhojiane, ueleze upate kupewa haki yako.
Yes.
Haki yako ni kufanikiwa, lakini anasema njoo tuhojiane, eleza mambo yako na Mungu atakwambia. Unampigia mtu simu, halo, hey, unajua wewe bwana sijui na nini na nini vipi? Unaenda ndio maombi sasa haya tunafanyaga. Unafika hapa, unamaliza amen nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka sasa, nyamaza basi na mimi niseme, nyamaza niseme, hauna habari, hakuna cha Mungu, Mungu utazungumza siku nyingine. Yaani wewe, yani inafika saa ya neno umechoka, umelala, uko kwenye maombi mpaka mbavu zinauma, kichwa kina, halafu matokeo yake umeambulia nini? Hamna. Huna maelekezo yoyote.
Amen. Umekata simu.
Bwana Yesu asifiwe. Umeshakata na simu, unaenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halafu baadaye pastor akipita, jamaa tuna maombi kesho. Unaanza kuwaza ulivyoumwa kichwa siku ile. Halafu hujapata chochote. Unaona hapa yani unajisikia mzito. Lakini kama umekariri namna Mungu anavyozungumza na wewe, kwanza ukikaa kwenye uwepo wa Mungu huna haraka. Roho Mtakatifu anasema anatusaidia katika udhaifu wetu, na anaomba ndani mwetu kwa kiwango cha kuugua kusikoweza kutamkika. Ametuonya, ametuambia ninyi hamjui kuomba ipasavyo.
Yes.
Maanake kumbe kuna kuomba ipasavyo, si kila kuomba kuna kubarika na Mungu. Na Biblia inasema tukiomba sawa sawa na mapenzi yake anatusikia.
Yes.
Maanake tukiomba sawa sawa na mapenzi yetu tunavyotaka sisi hatusikii.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ananielewa vizuri?
Amen.
Nenda kwa pointi, muulize Roho Mtakatifu. Haleluya. Haya ni maombi ya mwenye akili. Anaanza kuuliza lengo la maombi. Unafika hapa tu watu wanakuta tumeshashandarize vya kutosha na unaliunga tu. Yaani unaliunga alafu haujui. Yaani haujui tunaomba nini. Yaani huelewi prayer request ni nini? Yaani mpango wa maombi ni nini? Unaliunga tu. Seke. Yaani maana yake ni kwamba unalia msiba na aliyekufa humjui.
Hallelujah.
Unataja yule dada alikuwa mzee, kumbe amekufa mzee. Alafu alikuwa mwanaume. Uliza kwanza hivi mnalilia nini? Uliza kwanza mnalilia nini? Ili na wewe uliunge sawa sawa, jua kwanza lengo la msiba wetu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana hili andiko, walikuwa kwetu lakini walikuwa sio wa kwetu. Kwa sababu walio wa kwetu wanajua malengo yetu.
Yes.
Wanajua tunaomba nini. Wengine wanaona kama tunachelewa, lakini sisi tunajua tuna hatua.
Amen.
Pigia Yesu makofi kama unaelewa. Hebu sema amen. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo utulivu ni kumpa Mungu muda wa kuhojiana naye.
Yes.
Atakwambia badilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani unaanza maombi baada ya siku ulipopata mchumba ndio unaanza maombi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kabla ya hapo huna habari. Tu njoo tuombe, huna habari. Ili mwana tu ameshajipitisha na nini, unaanza Baba katika jina la Yesu. Yaani unamwambia Mungu huyu, yaani huyu hapa, yaani yeye nitaka niongee Kisukuma unajua. Nitaka niongee Kisukuma. Yaani kwamba Mungu unaenda na jina, unaenda na sura. Nisikilize nikwambie. Mme ama mke hatoki mbali yako. Picha iko ndani mwako. Kwa hiyo kuna maombi ya kutengeneza picha, kuna maombi ya kumtengeneza mtu, ili mtu akishajaa, una uhakika hata akikutosa leo, kesho atakuja tu, haendi popote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu anasema naye kidogo.
Amen.
Sasa ulipokataliwa unasema wala wasichana wa hapo, Mimi hamna, sitakuja kurudia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ukija kuomba ushauri nitakwambia hapo hapo, ila shida hujamtengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Wa kwanza kumwona mwenzake hakuwa Adamu. Adamu aliconfirm. Mabinti mko hapo? Mpo? Na bado hamjaona message yote, si ndio? Okay, nisikilize. Yaani una uwezo wa kukaa ukamtengeneza, yaani ukampodoa, yaani ukamtengeneza kwenye ulimwengu wa roho. Mimi naamini maombi ni uumbaji. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba kitu kisichokuwepo kipate kuwepo. Lakini kinakuwepo wapi? Kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka picha inakamilika. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Mungu anakuambia subiri. Akija ambaye ukimwangalia aliyoko kwenye ulimwengu wa roho anasema sio yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku hizi wadada sijui kama mnasemaga sio yeye. Kwamba mchungaji naona sio huyo. Lakini kila kitu hata kama na ndinga amekuja na gari sio huyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Unajua rohoni akija unapima, unamwambia haleluya. Unajaribu kumwambia kaka habari za leo ili afungue macho tu uweze kuona. Wa kwako unamjua. Bwana Yesu asifiwe. Unamjua kwenye ulimwengu wa roho. Namna hii tusingekuwa tunabahatisha. Hata talaka zisingekuwepo. Lakini leo ni nyingi kwa sababu hawakujua. Mpaka leo analia yani hili baba isikii hili. Unalo tu, liko tu nyumbani unaliombea life, halifi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani halifi. Kwa nini? Ulilitoa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani naashumu kama yani ingelikuwa ndio binti anaelewa haya. Nisikilize nikwambie, hutalia eti umeachwa. Hautaomboleza. Hautaacha kuja kanisani eti amesepa. Maana ukisepa na sepa. Kwa sababu gani? Yuko kwenye ulimwengu wa roho tayari. Nimeshatengeneza, imenigharimu. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza wa kwako. Alafu weka kila vimbwemo unavyovitaka wewe, weka hapo. Wewe si ndio muumbaji? Tengeneza. Wengine wanasema mimi na mapembe halifai, lakini ndio umelitengeneza wewe. Nataka nikwambie, Biblia inasema nitakutengenezea. Maana kwenye maombi unapotamka, Mungu anachukua maneno yako anakutengenezea. Nitakutengenezea wa kufanana naye. Lakini umepata utulivu kwanza. Ukikatalia mara moja na hama kanisa hawachumbiagi. Nenda katoroka, wapo wengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye ulimwengu wa roho ukishapata utulivu unakaa na Mungu, mnahojiana. Mwambie Baba, unajua mimi ulivyonifanya. Niko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nipe mtu atakayenipenda hivi hivi nilivyo mfupi. Nitengenezee mtu ambaye mfupi akipita, yaani akipita mfupi akili yake, yaani hata kama alikuwa anakula na hata kwanza anaweza kaweka hapa hata nani. Anaweka pembeni ile kwa sababu umepita. Bwana Yesu asifiwe. Huyo huyo nakwambia kwanza hata kaa kwa sababu aende wapi? Yaani ndio sampuli yake hapa duniani. Kila mtu ana sampuli yake. Nataka nikwambie kila mtu ana sampuli yake.
Amina.
Mvivu wa kuumba utakuwa unaokota okota tu.
Kabisa.
Unaliokota leo, nimeokotwa na Sabina pale, nimeokotwa na hapo. Nisikilize. Nisikilize. Yaani wa kwangu ni kama Ibrahimu, wa Ibrahimu. Abimeleki alipomchukua, Roho wa Bwana akatua akamwambia umeshakufa tayari. Kwa nini umekufa? Umechukua mkewe mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana anakulindia. Kumbe Mungu wivu wake una maana nzuri sana. Anakulindia mpaka wewe. Yaani anamuonea wivu mpaka mwanae. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ana wivu, anaambukiza mpaka kwa mwanae. Hawezi kumwacha mkeo, hawezi kumwacha mmeo. Wewe kazi yako ni kukagua simu tu, ikiita ngenge nini? Unawahi utafikiri ndio umepigiwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapo na haribu tu mambo. Wa rohoni, wa rohoni, Bwana asifiwe, mpo wa rohoni. Nisikilize. Kuna namna pekee. Muulize Elisha, anamwambiaje Gehazi? Wewe unafikiri roho yangu haikwenda pamoja na wewe? Maana mmeo roho yako anapoamka anaenda kazini, huna mashaka. Kwa sababu gani? Mahali alipo yeye na mimi nipo kwenye ulimwengu wa roho. Akitaka Jaribu, jaribu uone. Unaanza kumwambia kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Unapata kabisa hisia kuna mazingira sio sawa. Unampigia simu, baba fulani, uko sawa? Mbona nasikia rohoni kama mazingira, kama nakupigia baadaye, anaahirisha. Anaahirisha. Bwana Yesu asifiwe. Maana anahisi uko hapo. Anahisi unaona. Nataka nikwambie matendo mengine ya kujificha, ajifiche wapi ambapo wewe hautakuwepo? Maana ndani mwako kuna roho wa Mungu. Na mtu mmoja anasema niende wapi nijiepushe na uso wako? Maana nikienda kuzimu upo, nikienda wapi upo, nikienda wapi? Maana ukitembea na Mungu yuko ndani mwako. Biblia inasema mahali palipo na hazina yako na roho yako ndipo ilipo. Inategemea umewekeza kiasi gani pia.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine hata hawajawahi kuwekeza. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Utulivu unakupa muda wa kuhojiana na Mungu. Nenda kitabu kile cha Isaya sura ile ya kwanza mstari wa 18. Haleluya.
Amen.
Bwana wa majeshi apewe sifa.
Amina.
Haleluya. Kutokana na muda sijui kuachia hapa. Yes. Hebu tuangalie Isaya sura ile ya kwanza mstari wa 18 anasemaje? Isaya sura ile ya kwanza.
Inasema, haya, njooni tusemezane, asema Bwana.
Haya.
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji.
Anaposema haya, maana mlango umefunguka. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee kwa lugha ya Kiingereza anasemaje? Yaani haya maana yake come now. Yaani njoo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Anasema haya, njooni tusemezane. Maana yake yuko tayari kukusikiliza. Anaposema haya, maana yake ni ruhusa ama mbingu ziko wazi kujadiliana na wewe juu ya hali unayoipitia. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu, kama kujipinda jipinde hapo. Baba, nawaona wenzangu tu sasa hivi wananukia, lakini baba mimi nimekuwa kama nani. Yaani unaanza kueleza, peleka hoja, na yeye anakuambia wewe usilete hoja za kijinga, leta hoja zenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kuruhusiwa, hakikisha hoja ulionayo unayoenda nayo ina nguvu. Na hoja yenye nguvu ni ile hoja inayotokana na neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Beba hoja zenye nguvu. Nataka nikwambia, wakati mwingine kwenye makelele Mungu hayupo, hasikilizi. Nenda kamuuliza Isaya, nani Elia. Biblia inasema kwenye sauti ya makelele na nini Mungu hakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema ikaja wakati wa utulivu, sauti. Kuna majira mengine mbingu zimefunguka. Halafu anakuambia njoo sasa. Kwa lugha ya Kiingereza pale anasema come now. Anakuambia njoo sasa tuzungumze. Si umeelemewa, njoo tuongee sasa. Maana anakuona uko tayari, njoo nikupe maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie hiyo biashara ya nyanya achana nayo. Nenda kaanze kuuza dhahabu, hata kama huna mtaji, Mungu anajua unatoa wapi. Kwa sababu umejadiliana na Bwana. Anasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu, kwamba unaona kwa tatizo ulionalo. Ngoja nikwambie, kinachowazuia watu wengi kuomba ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi inakuzuia ama dhambi imefunga mlango. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anakwambia njoo nikuelekeze ili mlango ufunguke kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwake anakupa maelekezo. Haleluya. Kutoa sadaka ukiwa umepata maelekezo ni kupanda mbegu yako kwenye ardhi yenye rutuba. Na nataka nikwambie, kupanda huku hakutegemei miezi mitatu ipite. Inaweza ikawa ni masaa machache tu ukavuna, kwa sababu Mungu anakuelekeza upande kwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa design hiyo Mungu anakuelekeza cha kufanya, na atakapokuelekeza cha kufanya Si kila aina ya sadaka inaleta ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sadaka zingine nasemaga ni kunyang'anywa, sio kutoa, ni kunyang'anywa. Anasema kwamba aliye nacho ndiye anaongezewa, asiyekuwa nacho hata kila anachodhani anacho anaporwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unashangaa umeporwa, haina matokeo. Nataka nikwambie, Mungu akitaka kuinua maisha yako anakupa mbegu. Akili yako iwe na utulivu, hasa unapopata mapato. Unapopata pesa yako, kaa na Mungu, mjadili amekupa kwa ajili ya nini. Wakati mwingine Mungu amekupa mbegu ya kwako bado. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo, Biblia inasema Mungu akawapa miche yenye mbegu. Anakupa mbegu kwanza, ndipo anasema kitakachozaliwa na hiyo mbegu ndio kiwe chakula kwenu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kile ukipata tu unakula. Yaani kile ukipata tu unakula. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema Mungu wao ni tumbo, kwa sababu wanajali tumbo kuliko vitu vingine. Lakini mtu mtulivu kila anapopata mapato yake anakaa kwanza na Bwana. Hatoi kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hatoi kwanza. Hata kama ni mahali gani, hatoi kwanza. Anaenda anakaa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu tumewapa pesa wakaondoka na mitaji yote imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mahala fulani Mungu akikuelekeza kutoa, unashangaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema mahali nitakapolisimamisha jina langu, elekezeni nyuso zenu hapo na mkamtolea Mungu nini?
Sadaka.
Bwana Yesu asifiwe. Huko hapa Mungu amesimamisha jina lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa shetani hata kudanganya kwamba usitoe, ni mahali nazungumzia, kuna mahala fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahala fulani, lakini madhabahuni pa Bwana toa kwa kadi. Shetani hata kusemesha utoe madhabahuni, hata kusemesha. Mimi nakwambia huko unakoendaga huko, si kila sakosi ya kuingia. Sakosi zingine za majambazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio vikundi vyote vitakupa matokeo. No, pata pesa yako, jadiliana na Mungu. Anakuambia mwanangu, hii nimekupa ni mbegu, na ukiipeleka kama mbegu, baada ya muda mchache unashangaa, unaona matokeo. Piga Yesu basi makofi kama unaelewa. Piga Yesu makofi. Anasema haya, njoni tusemezane. Nenda semezana kwanza na Mungu. Haleluya. Nimalizie kwa kusema hivi, Mungu hayuko mbinguni, Mungu yuko ndani mwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kujificha. Mwambie mama, leo nataka nikae pamoja na Mungu. Mungu anatafuta muda. Anataka muda tu na wewe. Mkae mjadiliana. Hayuko mbali. Hauhitaji hata kuomba, yani hauhitaji kuimba nyimbo nyingi sana ili ashuke kutoka. Yani unaona kama mawingu haya hayajashuka na nini. Mungu yuko ndani mwako. Amesema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu.
Yes.
Nasema mtu akikaa ndani yangu anafananishwa na tawi la mzabibu linalokaa ndani ya nini? Ya mzabibu. Huyo anazaa sana. Ngoja nikuonyeshe namna wewe, sababu utaingia maombi yoyote utapata matokeo. Kwa nini? Wewe umekuwa connected na Mungu. Ndio maana nakwambia huhitaji mtu akuombee, unahitaji mtu akuunganishe na Mungu. Yuko ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Namna pekee ya kuwa connected na Mungu, soma neno. Kaa na neno la Mungu. Kuna mahala fulani kabisa unashangaa hapa Mungu anakusemesha. Halafu kaa kwenye utulivu. Anza kuomba. Umesikia? Usiombe kama anavyoombaga fulani. No. Anza jinsi unavyoweza hapo hapo. Na ndio maana hakunaga mtu anatufundishaga kuomba. Ni kama mtoto akikurupuka amezaliwa leo anajua kunyonya. Na sisi tukizaliwa tu kwenye ulimwengu wa roho tunajua kuomba.
Amen.
Tunamwambia Baba, hii neno hili utashindwaje? Kuna shule gani kukwambia kusema Baba katika jina la Yesu? Sema hivi na hivi. Yaani tunaongozwa kwa mawazo ya mtu. Umeelewa vizuri? Mimi nataka nipindie hapa, nikanyagie hapa. Yaani Roho Mtakatifu anakuambia chomokea hapa tu. Hebu anzia hapa, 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 hapa. Hata kama hujafanya hivyo unashangaa imetiki.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna mtu naamini ameelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya maneno Mungu alikuwa ananisemesha. Nimeandika vitu vingi sana, nilikuwa najua nitapata nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nasikia Roho Mtakatifu ananiambia nimpe mtu hii karatasi. Nampa huyu dada hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nampa huyu dada. Bwana Yesu asifiwe. Dada, nasikia Roho Mtakatifu ananiambia tulia, umeshafika. Yaani tulia, jifunze kuwa mtulivu, usimsikilize mtu. Hakuna mtu anaenda popote na wewe. Ila Roho Mtakatifu aliye mwaminifu, ambaye nimesikia sauti yake. Kaa, tulia. Mwandiko wangu sio mzuri sana, lakini Roho Mtakatifu anakufundisha.
Amen.
Sio mzuri sana, lakini Roho Mtakatifu anakufundisha.
Hallelujah.
Na Mungu atakupeleka mbali.
Hallelujah.
Jifunze kutulia. Kelele zipo nyingi zitakazoanza kukupigia, utapigiwa kelele, utashangaa unapigiwa simu, unashangaa unapigiwa na majirani. Hivi kweli ndio umeacha dini yako? Hakuna dini inatupeleka mbinguni.
Yes.
Tuna Yesu tu pekee yake anatupeleka mbinguni. Wakati wa kelele namna hiyo, jifunze kujifungia. Usiwe unajibu. Kaa tu kwa utulivu. Mwambie Mungu, sasa nimekukimbilia wewe.
Yes.
Sasa ninasemaje hapa? Basi sema kwa niaba yako.
Yes.
Unamwacha Mungu anaanza kukutetea.
Amen.
Kuna watu ambao wametoka kwenye mazingira haya wamefaulu leo, lakini walipata muda wa kutulia.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Inua mikono yako mahali ulipo. Ninajua Mungu mwaminifu sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu.
Yes, Lord.
Nina ushuhuda.